Naam, nilikwambia na kama jinsi ambavyo ulivyoweza kuona katika mchezo wenyewe, moja kati ya vitu vikubwa na momenti kubwa ilikuwa ni Ladack Chasambi kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Hilo ni la kwanza, lakini la pili ni kufunga goli ambalo ndio goli lililoshangiliwa zaidi katika mechi hii ambayo Simba ameshinda kwa magoli 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Ilivyo bahati, yuko hapa Ladack Chasambi na alichokishika ni kapu la magoli, lakini kapu hili leo sio la magoli, ni kapu la manoti. Kumejazwa noti kweli kweli. Ladaki, kwanza nikupongeze kwa ukomavu, lakini pia nikupongeze kwa kuvuka moja kati ya viunzi vikubwa kwenye keria yako ya mpira wa miguu.
Asante sana kaka, asante sana.
Aliandika Ahmed Ali kwamba ukivuka hili basi utakuwa umekuwa, na kama ukishindwa kuvuka hapa pengine keria yako ndiyo itakuwa imemalizika. Uliliona hilo wakati ambapo unakuja katika mechi hii na wakati ambapo linakukuta lililokukuta?
Nililiona na alikaa na mimi tukaongea, nilikaa na watu wengi sana tukaongea ambao wamenizidi, kina Shomari, mwalimu, makapteni wangu wakaongea sana na mimi. Nafikiri maneno yao yamenijenga sana, yamenijenga sana. Japokuwa nilikuwa napitia wakati mgumu sana kwa lile tukio ambalo limetokea, lakini nashukuru timu yangu alikuwa pamoja na mimi kunisapoti mpaka kufikia hii leo.
Ulifunga goli ambalo si kwa bahati ilikuwa offside, lakini nafasi kadhaa ulitengeneza na kutengenezewa. Baada ya kufunga lile goli, ni kitu gani, ni hisia gani uliipata, na hasa ni goli ambalo limeshangiliwa zaidi uwanjani leo?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu timu yangu inahitaji ushindi. Kwa hiyo nafikiri nimefanya kitu kizuri kwa timu yangu kupata ushindi wa goli 3. Kwa hiyo mimi nachoshukuru tu mashabiki waendelee kutusapoti, wanisamehe kwa kosa ambalo nimelifanya kwa sababu sikukusudia. Ni hali tu ya mchezo huwa inatokea, mtu yote anaweza akafanya makosa na likatokea. Kwa hiyo nashukuru kwa support yao, waendelee kutusapoti. Nafikiri Mwenyezi Mungu inshallah atajalia tukafikia malengo yetu kama timu.
Mchango wa kocha Fadlu Davids ukoje katika hiki na kuvuka ulipovuka?
Mwalimu ana mchango mkubwa sana kama mlezi. Nafikiri sio mimi tu, mtu yoyote anapofanya kosa mwalimu huwa anakuwa naye, anampa moyo, anamsupport, anakaa naye chini, anaongea, anamwambia kila kitu, anampa maelekezo mazuri, yani ni kama mlezi, kama mzazi.
Maneno gani ambayo pengine alikwambia na yakakujenga zaidi kuelekea kuanza kwenye mechi hii ambayo pia ulikuwa kwenye kikosi cha kwanza?
Mwalimu alikaa na mimi akaniita, akanambia ule mchezo ulishapita na mistake ishatokea. Hata ukinamisha kichwa chini ile siku haiwezi kurudi nyuma. Kikubwa mechi ijayo na kupatana nafasi, nenda ukaonyeshe kwamba ile ni mistake tu. Mwenyezi Mungu akawa upande wangu, nafikiri umeona kilichotokea.
Ni kweli nimeona na mashabiki pia wameona. Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao jina lako lilikuwa likiimbwa, mabango yalikuwa yakitambaa kwa jina lako.
Neno langu kwa mashabiki, nafikiri sina neno kubwa zaidi ya kuwaomba radhi kwa sababu na imani nimewakosea pakubwa sana. Nimewakosea pakubwa sana kwa sababu timu ilikuwa inahitaji ushindi ili tuendelee kubaki juu pale kwenye ligi. Mimi ndo nilifanya mistake kama ile na kuishusha hatua moja chini timu yangu. Lakini leo nafikiri timu yangu imerudi pale ilipokuwa. Kwa hiyo dua zao na support yao inahitajika sana. Mchezaji anapokosea haimaanishi kwamba amefanya kusudi, ile inatokea tu kwenye mchezo. Yeah.
Kapu alijajaa?
Imejaa kaka.
Hebu waonyeshe watu kwanza waone kapu jinsi lilivyojaa. Bwana, hili ndio kapu la magoli ambalo limekuwa ni kapu la manoti. Umeona noti zilizokuwa zimemwagika humu ndani, hatari, na bado naendelea kuzichukua na
Sawa sawa, asante sana.